Wala hakuna Mungu astahilie ila wewe. Sisi ni uumbaji wako na sehemu tu ya utukufu wako. Lakini zaidi ya yote tumejihudhurisha mbele zako ili ukafanye kitu cha tofauti ambacho fedha isingeweza kufanya. Katikati ya kutaniko hili kuna mtu yuko na maumivu makali, lakini amekutumaini wewe. Maombi yangu hata huyu ukamtoe akiwa mzima. Wenye changamoto za uchumi, leo ni siku ya tano, ikawe mwisho. Waliosahauliwa na watu wa faida leo wakakumbukwe. Baba, nimepiga magoti kwa imani na wote wanaoungana nami tukiamini ya kwamba anayetenda miujiza isiyo mwanadamu ni wewe mwenye umilele, ni wewe Mungu usiye na mwanzo wala mwisho. Tunakuinulia sifa na utukufu na tunakukaribisha zaidi ya mwanzo, ili sasa uchukue nafasi wewe, kila kitu kikafanyike kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Baba, tunalitukuza jina lako. Asante kwa maana umekuwa mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amina, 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 amina. Yes, hallelujah. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu nakutukuza.
Roho Mtakatifu nakutukuza.
Kwa sababu wewe ni mwema.
Kwa sababu wewe ni mwema.
Nipe kusikia.
Nipe kusikia.
Ninachopaswa kusikia.
Ninachopaswa kusikia.
Nione.
Nione.
Ninachopaswa kuona.
Ninachopaswa kuona.
Na nitende.
Na nitende.
Ninachopaswa kutenda.
Ninachopaswa kutenda.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Celebrate Jesus. Hallelujah. Wewe ni Mungu mtakatifu mno. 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 Hata wanaojiita miungu wanajua ya kwamba wewe haufananishwi. Haufananishwi na wanadamu, haufananishwi na vitu. Umeketi katika enzi yenye umilele, ukiabudiwa na wenye uhai wanne, wazee 24 na malaika wenye uthamani mkuu katika kiti chako cha enzi. Unaiangalia dunia kama mahali pako pa kuwekea miguu, lakini umetuweka sisi wanadamu ukasema tutawale. Katika safari yetu ya kutawala kuna vikwazo. Katika safari yetu ya kutawala kuna uchawi. Kuna watu hawataki tuliishi andiko la kutawala. Ndio maana kila kilichoanzishwa kinakufa. Ndio maana kila taarifa nzuri inaondoka, mbaya zinakuja. Ndio maana uzima haupo, magonjwa yametawala, kwa sababu wako wanaojiita miungu wanaochukua nafasi yako. Lakini katika siku hizi tano umesema na kwenda kumrejesha mwanadamu kwenye nafasi. Nasi tuko tayari kuketishwa katika nafasi. Maana neno letu la ndani linasema nayaweza mambo yote katika wewe Kristo, ambaye jioni ya leo nakwenda kuikomboa familia yangu. Kuna hali ya maombi imekufa ndani, unakwenda kuirudisha. Kuna hali ya kujiamini imepotea, tumevikwa uoga. Lakini kwa sababu Timotheo anasema hatukuzaliwa na roho ya uoga, ujasiri wako unakwenda kuingia jioni ya leo. Kila mmoja aliyoko mahali hapa, Bwana, chunguza ndani ya moyo wake. Kuna matatizo hawezi akayasema, lakini wewe Mungu unajua. Wengine wanaweza wakaeleza lakini wakapungua katika kueleza, lakini wewe unajua vema. Wako waliopoteza kazi na bado hawajapata kazi, wako waliokataliwa katika promotion, wako ambao walianzisha biashara zikafa, wako ambao waliolewa ndoa zikafa, wako ambao walifanyiwa uchumba mara zaidi ya 5 hamna kilichotokea. Kuna ambao wanabeba mimba zinaharibika tu, wako ambao hata mimba haishiki, kuna ambao wana watoto na wamepoteza ufahamu. Malaika wako wakalisimamia hili agano. Wakati Mungu tutakapokuita katika kufanya, usichelewe, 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 ukatufute machozi katika jina la Yesu Kristo. Celebrate God. Celebrate Jesus. Hallelujah. Piga makofi ya juu, juu, juu kabisa, juu kabisa. Makofi ya juu kabisa. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Keti tafadhali, keti tafadhali.
Na Mungu akuheshimishe jioni ya leo kwa utukufu wake, ukaione neema ambayo wanadamu wasingeweza kukufanyia. Haleluya. Mimi nataka niwe shahidi wa kwanza wa matendo makuu Mungu atakayokufanyia. Haleluya. Kwa sababu katika Yohana 16:13, nisaidie, ni yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote yake. Hapa ni habari ya Roho Mtakatifu ya kwamba kila kinachokuhusu atakwambia, sio vichache vinavyokuhusu, vyote vinavyokuhusu atafanyaje? Atakwambia. Sasa kama Roho Mtakatifu anatuambia vyote, kwa nini wewe unaficha baadhi ya taarifa? Unataka Mungu akwambie vitu vyote, lakini wewe hautaki kusema vitu vyote. Galatia 6:6. Some wote hapo, 1 2 3, soma.
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Ukishapata amani na mtumishi wa Mungu, mwambie ukweli. Ndio sababu tunaongoza watu sala ya toba ambao hawako tayari kusema walichokifanya. Unajua sala ya toba ni shauri tu, unasema naacha imani hii, nachukua imani hii. Lakini kuna matendo, yale matendo lazima uachane nayo, na usizani ni rahisi kuachana na matendo ambayo umeyazoea. Ndio maana watu wengi walikuwa wameokoka, lakini mambo anayoyafanya hata ambaye hajaokoka afanye. Kwa sababu baada ya kuokoka hakujengwa na hakutoa nafasi ya kujengwa. Mwanamke Samaria alipokutana na Yesu kisimani, Yesu akamwambia una mume? Akasema sina. Akamwambia najua habari yako, kwa sababu hata huyo uliye naye si wako. Kuna foleni ya watu unayo. Kwa nini mpaka Yesu aseme? Kwa nini usiseme wewe? Kwa sababu aliambiwa tu una mume, akasema sina, wakati anakaa na mtu ndani. Anania na Safira, sehemu tu ya mali, bila shaka ilikuwa ni fungu la 10 tukuleta, wakauka. Wakasema tukimwambia mtumishi tulichouza chote atachukua sadaka kubwa tupeleke. Walikufa pale pale wote. Hakikuwaua kwamba mitume wana nguvu. Kilichowaua ni kusema uongo mbele. Kuna mtu ni mchawi huko hapa, lakini unataka mpaka mimi nikutolee unabii mbele za watu. We mama mchawi, we kijana ni mchawi. Hivyo hujui kama uchawi ni kitu kibaya? Muda watu wamelala, wewe ndio unasafiri. Ndio unataka hiyo. Watu wanakula nyama zilizotakaswa, wewe unakula nyama za maiti. Ndio unataka hiyo. Watu wanaoga maji safi, wanaoga na sabuni, wewe unaoga maji ya maiti. Ndio unataka hiyo. Watu wanalala kwenye vitanda vizuri wamenunua kwa gharama, wewe unalala kwenye ngozi mbichi ya ng'ombe. Ndio unataka hiyo. Umefungwa na agano baya. Msitufiche, itupe urahisi sisi ya kukuombea. Na ndio maana neno confession, hauwezi kumwambia mtu kiri dhambi zako kwa kumwambia kwamba kiri dhambi hii, juzi ulimdhulumu fulani, kiri. Jana ulitukana, kiri. Yeye mwenyewe awe huru kusema nilifanya hiki na hiki na hiki. Kazi ya wachungaji inakuja kuwa rahisi sana, kwa sababu hata tunapomwambia Mungu, tunamwambia Mungu, huyu mtu ametubu dhambi zake zote. Mimi kama kiongozi wake wa imani sina neno ninalomshikilia. Mbariki kutoka sasa na asirudi tena kwenye njia zake za awali. Hapa kuna la wote tunalisema kwa sababu tuko wote, lakini kuna la kwako ambalo lile ambalo nasema leo nisitoke mpaka limepata solution. Kuna watu mko hapa mna mavitu ya ajabu tu mmerisi huko. Umepewa mkuki, umepewa sijui ngao, umepewa kilemba, umepewa vazi, umepewa wewe ndo mzee wa ukoo. Hakuna chochote hicho. Kuna mtu uko hapa una mahirizi, sijui una kwenye pochi yako, kwenye mifuko yako, kwenye kiuno chako, una vitu vya ajabu. Lakini hata hivyo hutaki kuvileta, unamsubiri prophet akwambie ninaona kucha la ng'ombe. Kaa nalo ukamwonyesha Yesu, iwe tiketi yako. Ukijihuzurisha mbele za Bwana, itumie kama ni fursa pekee ambayo haitarudi tena. Sema yote, fanya kila uwezacho. Yule mwanamke alikamatwa na uzinzi, watu wanamfukuza. Alipofika kwa Yesu, cha kwanza alimpaka marhamu, mafuta yenye gharama kabisa duniani. Toba yake iliendana na kumpenda Yesu, ndio tafsiri yake. Maana kuna watu wanatubu lakini akitoka hapo hampendi Yesu. Ndio rahisi kuongoza watu sala ya toba, baada ya hapa hautakaa umuone tena kanisani. Lakini yule mwanamke alimpaka Yesu mafuta na akamfuta kwa nywele zake, akitubia dhambi zake, lakini akionyesha upendo juu ya Yesu. Na baadaye Yesu akamwambia, wako wapi washtaki wako? Nenda, na mimi sina neno la kukushikilia, usitende dhambi tena. Mwanamke yuko huru. Hakuna ukombozi ambao bado utabaki na hizo pembe za ng'ombe. Hakuna ukombozi ambao duka lako liendelee kubaki na ile hirizi pale. Hakuna ukombozi wakati bado umeishika nyota ya mume wako ili asione wanawake wengine akupende wewe. Leo tunachokifanya, mmoja ya vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ni kuhakikisha chochote ulicho nacho Ambacho sio mpango wa Bwana, umedanganywa kwamba kinakupa mafanikio, lazima ukilete hapa. Hauwezi kukiteketeza mwenyewe na hakifi kwa kukitupa. Kuna namna tukiomba, tukitamka ndio kinakufa. Kwa hiyo kuna mtu hapa, usidhani kwamba ukombozi unakwenda kuomba bado utatakiwa kubaki na ilizi. Ukombozi ambao leo tunakwenda kuomba sio kwamba utabaki unaabudu Freemason. Freemason ni mashetani. Hata kama yanakupa utajiri, mwisho wa siku utakosa utukufu. Kufanikiwa kupo, na kufanikiwa kwa mwana wa Mungu ni lazima. Juzi tulisoma Mungu ameamuru baraka. Unajua nini maana ya kuamuru baraka? Hakuziomba. Na Mungu akiamuru kitu hakuna atakayezuia. Lakini kwa nini baraka zilizoamriwa haziji kwako? Ina maana kuna jinsi umeacha loophole. Usifuge majini ili upendwe na wanaume. Usifuge majini ili watu wakuogope. Unahitaji Roho Mtakatifu peke yake. Unahitaji Roho Mtakatifu peke yake. Huyu ukimpata utakuwa umepata zaidi ya vyote. Niwekee Yohana 15:16. Ninyi mliochagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Ndio maana nikasema hivi, wewe jinsi ulivyo sio mtu wa kung'ang'ana na matokeo. Tayari Mungu alisha design unachokwenda kukifanya, na Mungu akidesign kitu kinakwenda kuleta faida. Anasema nimeweka mkazae matunda na matunda yenu yapate nini? Kukaa, ili kwamba lolote mmombalo Baba kwa jina langu. Sasa kwa nini unaomba na vitu havitokei? Kuna vitu hujaachia. Unakaa na mme wa mtu hapa, unataka ukombozi wa familia, lakini yule mwanamume asiguswe. Maombi ya mrehemu. Kwa hiyo tunataka tutoke, lakini tusifuatane tena na yale matendo. Tutoke tusifuatane tena na vile vitu. Tutoke tusifuatane tena na lile jambo. La Kutoka 12 mstari wa 12. Mungu anasema maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu. Sasa sio Misri, ni kule kwenu. Anasema nami nitapiga wazaliwa wa kwanza wote katika ile nchi ya uharibifu, kule ambako wameshika, we usisogee. Mungu anakwenda kuchapa jambo. Anasema kila mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu na wa mnyama. Sasa hii haitoshi. Anasema nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Sasa lile neno mimi ndimi Bwana kwa ulimwengu wa leo, manake ule ni waraka, halafu umepigwa saini ndio ukapigwa muhuri. Ndio maana baada ya Mungu kutoa andiko zito juu ya miungu iliyowashikilia, juu ya miungu inayowatesa, anasema usiogope, ninayesema mimi ni Mungu ambaye hakuna kinyago, hakuna kinyamkera, hakuna mungu wa familia, hakuna mzimu unaonishinda. Siku zote nawaambia Mungu wetu ni Mungu kwa sababu ya nguvu juu ya nguvu. Maana wako wengi wanaojiita miungu lakini nguvu zao ni ndogo. Nguvu zao ni nini? Tuliona Mungu wa Ekroni akishindwa. Tuliona Mungu wa Waamori akishindwa. Tuliona Dagoni akishindwa. Na zaidi ya yote tuliona miungu ya kina Yezebeli ikianguka na Mungu wa Eliya akishusha moto. Haleluya. Kornelio, Mungu akasema nimeona sadaka zako na ninatuma watu watakaokusaidia wokovu uingie. Biblia inasema siku ile aliokoka yeye na watu wa nyumba yake wote. Jiulize, kwa nini wewe nyumba yako haitaki kuokoka? Maana yake tiketi ya sadaka haijatosha kukufikisha hatima. Arusha ni shilingi 3000 kwa basi, umelipa shilingi 700, hata boma ufiki. Kila mmoja atakwenda kwa umbali kulingana na gharama aliyolipa. Sema Mungu wangu yuko hai na hajanisahau. Kila kilichoshindikana kinakwenda kuonekana. Sema mimi huyu jinsi nilivyo na kwenda kubadilisha kalenda ya adui. Walipoandika nitakufa, naandika nitaishi. Walipoandika maskini, naandika mafanikio. Walipoandika wa mwisho, naandika wa kwanza. Walipoandika wa chini, naandika mimi ni wa juu. Walipoandika mkia, naandika mimi ni kichwa.